Naam, ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Habari njema kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba tayari kiungo fundi ameshanasa kwenye rada za timu hiyo na muda mfupi kuanzia sasa atashushwa kundini. Uwezo wake wa kutandaza soka hauna tofauti na ule wa kiungo wa timu hiyo Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto, ambaye kwa sasa ni nguzo mahiri ya kikosi hicho kinachofundishwa na Mkongomani Mwinyi Zahera. Kiungo huyo si mwingine bali ni Kenny Ally ambaye sasa anaitumikia Singida United, lakini pia amewahi kuichezea Mbeya City kwa mafanikio makubwa. Habari za kuaminika kutoka ndani ya Yanga ambazo Global TV Online imezipata zimedai kuwa baada ya uongozi wa klabu hiyo hivi karibuni kumshusha klabuni hapo kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Ruben Bomba, ambaye sasa yupo naye katika mazungumzo ya mwisho kwa ajili ya kuingia mkataba, pia upo katika hatua nzuri ya kunasa saini ya Kenny. Mmoja kati ya viongozi wa ngazi ya juu ya Yanga amesema kuwa mazungumzo kati ya Kenny na uongozi huo yamefikia katika hatua nzuri na muda wowote kuanzia sasa anaweza kutua makao makuu ya Yanga kwa ajili ya kusaini mkataba wa miaka 2. Namnukuu, kusema kweli harakati zetu za usajili zinaenda vizuri, hatutaki kupiga kelele sana, ila tunapambana kimya kimya ili kuhakikisha tunakisuka vilivyo kikosi chetu. Hivi karibuni tumeshusha kiungo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye muda wowote tutamalizana naye. Pia tunatarajia kusajili wachezaji wengine kadhaa kutoka hapa nchini, na mmoja kati ambaye tumeshafikia hatua nzuri ya kumsajili ni Kenny Ally kutoka Singida United. Tunaamini usajili wake utakuwa na tija kubwa sana katika kikosi chetu, kwani uwezo wake uwanjani kila mtu anaujua, lakini pia anakuja kukutana na pacha wake Rafael Daudi Loti ambaye walikuwa wote Mbeya City na wakaunda safu mahiri ya kiungo ambaye ilikuwa moto wa kuotea mbali. Hayo ndo maneno ya kiongozi huyo ambaye hakutaka kutajwa jina lake. Hata hivyo, alipoulizwa kuhusiana na Kenny hakutaka kuliweka wazi swala hilo. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure tu, maneno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.